Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club mfalme wa mwituni dhidi ya wananchi Young Africans. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa na tuko na shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Hapa niko na mzee Isa Wajina na tutakwenda kuyazungumza mengi. Wamejipanga panga vipi kwenda kumkabili mnyama mfalme wa mwituni akiwa mawindoni pale pale visiwani Zanzibar, ninyi mkiita uwanja wa Guantanamo Bay. Mzee Isa, assalamu alaikum, hodi mitaa ya kijani na njano.
Wa alaikum salamu, karibu sana kijana wangu. Ni furaha tuliokuwa nayo au nilikuwa nayo mwana Yanga, na furaha kubwa sana na hiyo mechi ya kesho, sababu ni mechi ambayo mimi nilikuwa siwazii. Nafikiri nilikwambia Nilikwambia wakati wa nyuma hizi timu mbili hizi Azam na Simba mimi siziwazii, ni timu zangu ambazo na muda wote kuniamsha mimi nafunga.
Leo umekula mpaka uzi.
Kwa hiyo bahati nzuri nashukuru Mungu huyu mnyama amepita kwenye kombe lile la Mapinduzi. Nashukuru sana kwamba kesho nakutana naye namfunga Namfunga kwa mara saba kesho, atoki hata kidogo.
Unafunga Simba? Unajiamini?
Najiamini mno kwa sababu kwanza sina pressure, alafu na kikosi kizuri, na kikosi chenye kuleta matokeo. Sina wasiwasi wote katika mechi ya kesho, namfunga bila matatizo yoyote kesho. Atoki kesho Simba. Huyu mnyama atoki kesho kwenye kikosi nilichokuwa nacho kesho, mnyama hatoki. Na hizi salamu nakwambia, kawaambia mashabiki wote na wanachama wa Simba Sports Club kwamba kesho mwenye dawa zake za pressure achukue. Unaelewa vizuri bwana eh? Ehe, mwenye dawa zake za homa achukue kesho pale Guantanamo Bay hatoki Simba. Hatoki.
Mmejipanga vipi sasa nyinyi?
Nafikiri salamu umezipata kwa Azam FC nilichomfanyia. Mziki niliomfanyia Azam FC zidisha mara tano kwa Simba Sports Club.
Lakini Simba imejipata lakini.
Haijajipata, huyu anajipata kwenye vitimu vidogo vidogo, sio kwa Yanga Sports Club. Yanga, ukizungumzia Yanga unazungumzia timu nyingine kabisa tofauti kwenye bara la Afrika. Hao watu wana hatari. Hao hawafungi goli moja, wanaanzia tatu kuendelea. Yanga ni timu ya hatari sana. Kwa hiyo mimi nakwambia vijana wangu, waambie mashabiki wa Simba waende kwa tahadhari kubwa sana kesho. Sina masiara hata kidogo. Kesho nakwenda kivingine, naweka historia nyingine pale Zanzibar kesho.
Lakini Ukijaribu kuangalia dhamira ambayo yuko nayo mnyama, amesafiri na full squad kwa maana ya wachezaji wote mpaka wale ambao tulikuwa tunashuhudia wapate nafasi wote wamekwenda pale visiwani Zanzibar. Hii inaashiria taswira ya namna gani? Ni kwamba wanalihitaji zaidi taji hili. Aidha wewe mwananchi umekaa na kufikiria hili kabla ya mazungumzo haya ambayo unayatoa, kwa sababu Simba wanasema ya kwamba wanataka bara na visiwani wamgonge mwananchi. Hili limekaa vipi?
Kwa sababu kwanza kumbuka, wao wenyewe wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa sana. Wana tahadhari kwa sababu wanajua Yanga Afrika na ubora kiasi gani. Kwa hiyo pamoja na yeye kupeleka kikosi chake chote, hiyo haijalishi. Mimi niko vizuri na nawahakikishia kabisa kwamba ushindi hauna matatizo yote kwenye Yanga Afrika.
Ushindi
hauna matatizo yote kwenye Yanga Afrika. Aende na kikosi chote. Tena mimi nikwambie, kama itakuwa ni ruhusa, aweke 11 kipindi cha kwanza, atoe, aweke 11 kipindi cha pili.
Ukiwa na maana gani?
Anakufa tu. Hao test wachezaji wote wa test, lakini anakufa.
Tahadhari ambayo wamesisitiza mashabiki wa Simba, wanachama na viongozi, nazungumzia ile technical staff yote kwa ujumla, ni kwamba mwamuzi asiende kuwapima kipimo kiwango cha ujinga. Hii kauli inamaanisha nini?
Ule ni wasiwasi na woga.
Hii kauli inamaanisha nini?
Ndakwambia hivi, maana yake ule ni wasiwasi na woga. Kwa sababu gani? Tayari akili yao iko kutaka kufanya vurugu, kwamba endapo tukiwafunga magoli ya halali waseme sio halali, Wao goli lao likikataliwa kama offside ni offside, lazima sheria 17 zifuatwe.
Kikataliwa. Kama lile la mwalimu lile lililokataliwa pale.
Lile goli ni offside na limekataliwa, sio goli. Kwa hiyo wao ni maamuzi yao wenyewe, refa hata wamchague wao. Mechi ya kesho atoki, asije na matokeo.
Angalia kuna a few moments later.
Ndio nasemaje, Simba asije na matokeo.
Usia kipande unasema
Wewe tunza, Simba asije na matokeo, asije na matokeo. Mimi nacheza kesho mpira bila pressure.
Wewe mbona kama wewe mbona unaingia na matokeo unasema kuna kumfunga? Umeshaingia na matokeo.
Sinajiamini. Mimi najiamini, nimefunga mara ngapi? Simba nishafunga mara sita.
Kwa historia.
Kesho ya saba. Sisi kwa historia na kikosi kizuri. Mimi najiamini. Na kikosi kizuri na kikosi bora. Na yeye mwenyewe anajua fika. Mwambie shabiki wote wa Simba anajua kwamba Yanga wako bora. Kwa hiyo aingie kwa tahadhari. Atakula nyingi kesho.
Na wewe uingie kwa tahadhari pia.
Mimi na tahadhari gani? Mimi focus yangu si umeiona.
Anicet Oura, Libasse Gueye, wachezaji ambao wako kwenye form hasa walioingia katika dirisha hili dogo la usajili.
Hao wachezaji wa kawaida sana. Hao wachezaji labda nimekwambia hata pale labda KMC unawakuta wachezaji. Hao wachezaji wa kawaida sana. Hawana wachezaji wale wa quality kama wa Yanga.
Sisi tuna wachezaji wazuri kweli kweli, wenye quality na wenye bei ya kiwango kikubwa sana. Simba pale hamna wachezaji pale.
Moja katika vitu ambavyo mwalimu Pedro Gonçalves anapaswa kuvitazama kwa jicho la tatu kutokana na Yanga ambao umeiona kwenye performance za mechi hizi tatu mpaka nne mfululizo, kipi ambacho ungependa mwalimu aweze kukiboresha kuelekea kwenye mchezo dhidi ya watani wenu?
Sisi kwa kifupi kikosi, mimi hasa binafsi ningependelea kikosi kianze kile kile kianze na Azam. Kile kile kianze na Azam. Kinatosha kabisa kufunga Simba, wala situmie nguvu nyingi. Kwa sababu tuna mechi baki tubaki hapa. Asitumie nguvu nyingi. Hawa Simba ni wa kawaida kabisa. Tunawafunga bila matatizo yoyote.
Simba unachukulia poa eh?
Wana timu. Yaani Simba katika timu nyepesi, Simba Sports Club. Haitusumbui wala tuwazii.
Wepesi wao uko wapi?
Hawana timu.
Washaweka kiganjani eh?
Wale maneno maneno mengi sana bla bla, hawana timu. Hawana timu, bla bla zimekuwa nyingi sana. Matokeo hayo yote yako mfukoni. Unanielewa vizuri? Matokeo yako yote mfukoni. Wasiende na matokeo uwanjani kesho, watakula nyingi. Mimi ndio nakwambia.
Mbona kama ni ninyi ndio mnaingia na matokeo
Hapana, sisi tunaingia na matokeo kwa sababu tunajiamini. Tuna kikosi kizuri, tuna timu bora na tushamfunga mara nyingi. Wewe hatuna pressure. Yaani wao ndio wana pressure, sisi hatuna pressure. Tunaingia bila pressure kesho.
au mmewanunua na wenyewe? Maana kuna kauli kusema Yanga inanunua mechi,
Haya, Azam kala goli mbili na tajiri yule tumenunua. Asijivunje kesho. Kesho namfunga. Asijifanye sio beki kaumia, sio kesho anafungwa bila matatizo yoyote Simba.
wenyewe wanasema walifurahi kukuona wewe umequalify, walikuwa wanakutaka sana finali,
Sasa unajua mtu akiwa na hamu na mtu wake, walikuwa na hamu na mimi, kwa hiyo wapi?
walikuwa na hamu na wewe ufunge
Wewe subiri kesho, kwani mbali? Hii tunza nakwambia kesho yule atoki. Kuanzia goli mbili tatu mpaka tano akifanya masiala. Pale pale kwa atoki Zanzibar.
Kwa kikosi kipi?
Na Dube mbele, na Dumaro, na Okero, ba wewe uogopi? Na Pacome, uogopi? Na Mudathir. Hebu tunza hiyo.
Hatari sana.
Ogopa kabisa kama, yani ogopa.
Na wao ukiwasikiliza wanakwambia wana seti huyo, wana lipasi huyo, wana mpango huyo,
Wale wachezaji wa kawaida wa mechi kwa mechi. Wale wachezaji kuna mechi wana perform vizuri, lakini sio mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga yule Chama umuoni, yule basi yule umuoni, wanakuwa wamefichwa kabisa.
wengine walionekana, lakini
Baada ya Yanga kucheza chini ya kiwango ndio maana muonekana. Subiri kesho. Tunze hii, subiri kesho.
kesho championi anayeshuka na taji pale bandarini ni nani?
Yanga Afrika. Yanga Afrika kesho tutatunza kombe lingine Jangwani pale Yanga Afrika.
Mnashuka nalo bandarini.
Tunashuka nalo bandarini pale kesho.
Kwa mnyama atarudi mikono mitupu.
Anarudi mikono mitupu. Na hiyo ndio taswira sasa kuelekea tarehe 3. Kesho lazima afungwe kuelekea tarehe 3, tunamlegeza kabisa. Asiwe na mategemeo tarehe 3. Meja Isamuhyo. Unaelewa vizuri? Kesho tunamlegeza kabisa kesho, anakufa goli nyingi.
Kwa hiyo mnaenda kumlegeza kabisa.
Ili asiwe na mategemeo kabisa tarehe 3. Wakati wanalaumiana tarehe imefika tarehe 3 anagongwa tena. Nakwambia tunza hiyo. Huku wanalaumiana kwenye kombe la Mapinduzi, tarehe 3 hiyo hapo. Anagongwa tena. Shughuli imeisha. Mara ya 8 mfululizo. Hii tunza
Alafu mtakutana mara ngapi tena? Mbili tena.
mara mbili. Back to back mara 10.
Mtakutana mwakani tena.
Back to back mara 10. Mwakani yule tukianza tu.
Yanga mnajiamini sana Yanga.
Tena mimi nakwambia sio kujiamini tu. Tunajiamini kwa kikosi chetu, tunajiamini technical bench, nafikiri mwenyewe unaona, yani tunajiamini, hatuna wasiwasi na kikosi chetu. Tuna uongozi mzuri, tuna timu nzuri. Kesho anafungwa Simba bila matatizo yote. Nitafute. Nakwambia nitafute. Nitafute.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Na mimi nakushukuru sana jirani yangu, karibu.
Asante.